Unashindwa vuka mbele ya wakimbizi, mbele ya Tupwisa Englebert Mazembe hii inajitafuta
Nyumbani.
Wakimbizi.
kweli. Kwa nini tusiumie? Tusijisi.
Kumbe nao umeumia eh?
Hey, kwa sababu hiyo ni aibu ya nchi ya Tanzania, sio aibu ya wakwao, ni aibu ya wote. Ile ni aibu ya wote. Timu ambayo tumeipa nafasi 4, mwisho wa siku makundi inavuka timu moja, uone aibu?
Na timu ilikuwa nafasi Yanga.
Wewe ndio president ya CAF, wewe ndio rais wa TFF Wallace Karia, usikie aibu, usikie uchungu.
Wasikie.
Leo unakaa ngana sa munene, ngana sa ekpe munene kati ya mboka huyo, timu kubwa Tanzania. Makundi unashindwa vuka makundi, pointi 9 tu 10 unashindwa kukamata 10, pointi 10 jamani.
Kamata.
Sasa wewe kitu gani unaweza? Si bora wangeenda yani wao ilitakiwa waende wakashiriki mapinduzi kule. Kule ndio waende kule.
Wangeenda Pemba.
Pemba basi kule ndio waende.
25 mengine.
Unashindwa kufuatana na mimi nimeumia kweli.
Basi usilie PDT, usilie basi.
Makundi kweli.
Basi.
Dar es Salaam inashindwa vuka makundi.
Usilie, najua una
Hii naongea kwa sababu ya nchi, sio kwa sababu ya Usimba. Mbele ya wakimbizi, mbele ya Tupwisa Engle Mazembe ile pale, hata mimi nakwambia ile kundi, hata Temeke combine ingewekwa ile kundi inavuka.
inauma.
Vijana wa Temeke ungalisha weka mwenye ile kundi inavuka. Sisi Simba ikiwa mbovu, klabu bingwa tunavuka. Simba ikiwa inajivutavuta, Simba ya kina ya wadanka ni nyoni, Simba si ya wanani, tunaingia mpaka ina makundi navuka.
Kwenda
Ndio maana umeangalia Simba tumeingia sasa hivi tunajenga timu, ila tumeingia makundi, tuna machi moja mkononi.
ya kuongoza kundi.
Na tukiwa tunafanya kitu gani? Tunajenga timu. Tayari tuna yani hii leo, hii macho ya leo hata tufungwa 200. Yani macho ya leo sisi tunacheza tu kwa sababu tunataka tukae pale juu au vipi. Lakini kwa sababu nyingine yoyote, hii macho ya leo ni kwa sababu tu vile wa kanuni wangeamua tucheze hata sisi na vitambi yetu, bado ilikuwa ileti problem. Macho ya leo machi zo, yani fikiria mtu jana wenzetu mpaka dakika ya 90 bado anaendelea kukamata roho bila bila.
Bila bila. Hakuna.
Ili Simba uifunge ni mchezaji afanye kosa yeye binafsi, makosa ile ya kibinadamu,
Umeelewa.
sio mfumo, sio mbinu wa kocha, sio wachezaji, makosa ya mchezaji binafsi. Ndio kama Shema leo niliona aliomba hadi msamaha kwa sababu alijua mimi timu imeruhusu goli sio kwa sababu tunacheza vibaya, ila kwa sababu ya mimi kufanya kosa ya kizembe. Ili Uto apate ushindi ni mchezaji binafsi awe mwenye kiwango ya juu, ila sio timu yenyewe icheze itembee kwamba Uto sisi tuna timu yetu niambie mfano kama wenzetu Yanga, nitajie mfumo ambao wanacheza
Gusa achia.
kama ndo mfumo gani? Twende hapa mwenye maformation ya mafootball, formation gani ambayo gusa achia turudi nyumbani, gusa achia tutolewe mashindanoni, gusa achia hatuwezi kimataifa.
Gusa achia.
Wao kwa peke yao.
Angalia machi ambazo wameshinda.
Sachia wacheni waende Simba.
Wamemshinda Mkimbizi, alikuwa tayari ashafuzu. Maana yake shule ilikuwa inaishia Mauritania. Animfunga Zetupisa Englebe, hamna kitu. Uko naona huwezi shindana, unashindana na Simba wewe uko na nini?
Na leo hapa uhakika mnyama anaongoza kundi.
Sasa hiyo ni kitu ya kuongea.
Constantine anaitaka na yeye nafasi hiyo.
Ataipatia wapi?
Mkapa toki.
Eh? Nyesi amko leo kule wanacheza wenyewe.
Sasa hiyo ni problem. Problem. Mazoezi wenyewe wanafanya bila washabiki, ije kwa machi.
Eh?
Mazoezi wachezaji wanafanya bila washabiki. Na tangu tufungie wachezaji wanafanya mazoezi wenyewe. Tena usiku hamna tata.
Na
Hapa ile uwanja ile pale, ile uwanja ile pale ya Mkapa, Stade de Mkapa, ile uwanja ni nyekundu, ile ni uwanja ya Simba.
bila taa.
History yote ni Simba.
Wao wanajipandikiza.
Simba ndio imefanya leo hii, Simba ndio imefanya leo hii kuingia hatua makundi ni kitu wa kawaida. Simba ndio imefanya leo hii kuingia hatua wa robo finali hatua ya kawaida. Simba ndio imefanya mchuano wa kimataifa leo hii matimu za Tanzania zisiogope kuwa za kawaida kwa sababu ya Simba na sio timu nyingine yoyote.
Waambie.
CAF walikala wakaangalia ile mwaka jana mwaka juzi ambayo Uto aliingia finali Confederation, wakagundua kwamba hii mchuano tunaidogosha. Hii mchuano haiwezekani mtu ambaye anaingia kucheza finali akawa na kiwango hii. Mtu ambaye anaingia kucheza finali anacheza na Bamako hatua mtoano, sijui wa robo sijui wa nusu. Wakaona mtu ukitolewa club bingwa ndio bye bye. Bye bye, jipange mwaka ambaye iko nakuya.
Unakuja.
Hii yote ni kuipa heshima mchuano Confederation. Simba tumerudi mwenye mchuano Confederation ikiwa tayari respect imeletwa. Ukisema ni mchuano ndogo, we mchuano kubwa iko wapi? Simba ambao unasema iko mwenye mchuano ndogo, si ndio tunaongoza ligi ukiwa ndani. Unacheza ligi gani? Ligi ambayo uko unacheza.
NBC.
Tuko wote. Alitupita pointi 5, sasa tumemtangulia pointi 1. Wanao vipolo.
Hakuna.
Tumecheza wote machi sawa. Sasa unalinganisha vipi na Simba? Kichukia Simba unachukia maisha. Soki oinaka Simba oinaka vi.
Na hapa leo kinawaka leo.
Moto inawaka.
Fimbo.
Moto inawaka. Tozobeta bango fimbu makasi. Wanalala tu sasa hivi wanalialia. Na siku zote unajua bahari bana Dar es Salaam baibi. Bahari siku zote huwa haikai na uchafu. Bahari imetema uchafu jana.